Katika Suratu Al-Mumtahina Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallau qauman, musiwafanye marafiki watu ambao ghadhiba Allahu, watu wenyewe ghadhiba Allahu alaihim, Mungu ameshawaghadhibikia na wao wenyewe wanajua kama wameghadhibikiwa. Kad yaisu minal akhira, hawa watu walioghadhibikiwa, na kwa kuwa wenyewe wanajua wao wenyewe wameshakata tamaa, hawana chao akhira. Makafiri waliosoma wanajua kwamba hawana chao akhira. Anasema hayo maneno hayo Mungu, Kad yaisu minal akhira, wameshakata tamaa wao akhira hawana chao. Kama yaisa alkufaru, kama vile walivyokwisha kukata tamaa makafiri, min ashabil qubur, katika wale watu waliomo makaburini. Washakata tamaa, hawawezi kurudi duniani kuja kutubu na kuingia katika Uislamu, wameshakata tamaa. Basi na makafiri wameshakata tamaa. Sasa muogope sana uadui wa mtu aliyekwisha kukata tamaa. Sawa? Hata mtu ukigombana naye kikawaida, akifika mahala umemtesa, umemnyanyasa, umempiga, umemwonea, ikifika mahala akakwambia leo sikubali, ogopa sana mtu huyo, utamkata viungo vyake, lakini bado anakuja. Ogopa sana mtu kuchoka. Ushafahamu? Mtu kuchoka, ogopa sana. Hata ukiwa na mke utamtesa, utamnyanyasa, utamfanyaje, lakini akikwambia mie basi hapa uliponitesa basi nishachoka, utamaliza dua, utamaliza makombe, utamaliza kutafuta waombeaji, nishachoka. Sasa ogopa sana kuishi na mtu mpaka akafika mahala akakwambia nishachoka. Na hata katika baadhi ya sehemu duniani ukaona kuna fujo, hakuna utulivu, amani hakuna, ni kwa sababu wale watu wa maeneo yale wamefika mahala wamesemaje, tushachoka, bora kufa. Wakishakufika watu hapo ni hatari kubwa. Umefahamu? Kwa hivyo makafiri Allah anatuambia kad yaisu minal akhirati, wameshakata tamaa, hawana chao akhira. Kama yaisa alkufaru min ashabil qubur, makafiri wamekata tamaa waliokwisha kufika makaburini, kama walivyokata tamaa waliopo katika dunia. Hawa msiwafanye marafiki.